Mwenyezi Mungu uishiye juu ya mbingu zote, Mungu wa kuita na kuitika, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, nasimama kwa ajili ya neno. Saidia atakayelipokea neno kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. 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 Kuna kuja amen ndogo. Amen. Bwana atukuzwe sana. Naamini tumeshasikia walimu wawili. Mwalimu wa asubuhi alifundisha sana kuhusu masuala ya unabii, na mwalimu wa jioni akafundisha kuhusu safari pamoja na kumpokea mtoto Yesu. Lakini mimi sitagusia hizo somo ambazo walizigusia, ni focus na somo ambalo nimekuja nikitaka tujifunze sote kwa pamoja. Ifahamike ya kwamba teme ya mkutano wetu ni mpango wa Mungu kwa ukombozi. Amen. Hilo ndilo teme ambalo linabeba mkutano wetu. Kwa hiyo basi, walio na Biblia tufungue Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Nitasoma hapa na mtu ambaye nimempatia namba 1 atasoma andiko la pili badala yangu. Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 2 mstari wa 16 kwa 17. Inasema hivi: Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Amen. Ambaye nimempa namba 1 asome.
Tunasoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 2 na mstari wa 10 hadi wa 12. Neno la Bwana linasema, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Mstari wa 12, nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Teme yetu ya usiku wa leo ni kupokea mtoto Yesu. Hebu sema kupokea mtoto Yesu. Ndiyo teme yetu ya usiku wa leo. Na tunaposikia neno kupokea, kuna njia nyingi ambazo mtu anaweza kupokea. Unaweza kupokea kutoka kwa rafiki, unaweza kupokea kutoka kwa ndugu, unaweza kupokea kutoka kwa jirani, unaweza kupokea kutoka kwa mtu yeyote yule. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini katika hali nzima ya kupokea, tunakuta wanadamu walipokea na Yesu pia alipokea. Amen. Wanadamu walipokea nini? Wanadamu walipokea mtoto Yesu. Na Yesu pia alipokea nini? Yesu alipokea zawadi kutoka mamajusi. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Na msomaji wetu atusomee, ambaye yuko na namba ile ya kwanza, asome ile namba ya kwanza polepole kabisa.
Tunaanza mstari ule wa 10 Katika Mathayo sura ya pili. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Simamia hapo. Biblia inasema ya kwamba nao walipoiona ile nyota wakafurahi furaha kubwa mno. Ina maana ya kwamba kulikuwepo na taarifa ya kwamba atazaliwa mkombozi wa ulimwengu ambaye ataitwa Kristo, yaani Masihi wa Mungu. Na walipokuwa na unabii huo, ikafika sasa taarifa rasmi ambayo Mungu alituma malaika wakaenda kuwaona mamajusi. Wale mamajusi ni watu ambao walikuwa wanaishi ngambo za mashariki kule. Biblia inasema kwamba walipoona ile nyota wakafurahi. Furaha yao iliashiria kuona ya kwamba kile kitu ambacho walikuwa wanakisubiri kwa muda sasa kimefikia. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Tuendelee.
Mstari wa 11, wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye.
Simamia hapo. Hawakuishia tu kufurahi, bali walifanya hatua. Ina maana walishika safari wakaanza kutembea, na kutembea kwao hawakuishia njiani, walifika hadi nyumbani wakamkuta mtoto pamoja na mamaye. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unapomtafuta Yesu, aidha unapokubali Yesu katika maisha yako, unaishia njiani au unafika? Unafika? Utafika? Ulifika? Tuendelee.
Wakaanguka wakamsujudia.
Hawakuishia kufika tu. Walipokuta mtoto pamoja na mamaye, wakaona ya kwamba mtoto ambaye wamemkuta ni mtoto ambaye ni mtoto wa aina nyingine, ni mtoto mwenye heshima zake, ni mtoto mwenye sifa zake, ni mtoto mwenye utukufu wake. Wakaanguka wakamsujudia, yaani wakamwabudu kwa Kiswahili rahisi. Tuendelee.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao,
Na hawakuishia kumwabudu tu, wakasema ya kwamba tumefika mbele ya mfalme na hatuwezi tukamwona mfalme mikono mitupu. Wahenga wanasema ya kwamba mikono mitupu hailambwe. Ndipo wakafungua hazina zao. Hivi wewe unajua ya kwamba leo Kristo atazaliwa usiku wa leo? Umekuja na nini mbele ya mfalme wa wafalme? Katika hazina yako umeandaa nini cha kumtolea mfalme wa wafalme? Tuendelee.
Wakamtolea tunu,
Wakamtolea tunu. Sasa yule mtoto wakamtunukia sasa
dhahabu na uvumba na manemane.
Kwenye tunu hiyo ambao walimtunukia Yesu ilikuwa na aina tatu za matoleo. Moja inasema dhahabu, pili inasema uvumba, na tatu inasema manemane. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen.
Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode,
Nao baada ya kuonywa na Mungu katika ndoto ya kwamba wasimrudie tena Herode,
wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Basi walirejea nyumbani kwao wakitumia njia nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Andiko letu limekuwa wazi sana, na mara nyingi tunaposhiriki mikutano kama hii, sadaka hizi tatu watu wengi huwa hawazielewi. Kila sadaka hapa ina maana yake, na ndipo nitafocus sana na hizi sadaka tatu, kwa sababu andiko letu aidha teme yetu ya usiku wa leo ni kupokea mtoto Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Na walipompokea mtoto Yesu walionyesha ishara kwa kukamilisha jinsi yule mtoto alivyo, na kila sadaka.
inatafsiri maana yake kwa muono waliofunuliwa na Mungu jinsi mtoto alivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wako tayari kujua maana ya sadaka hizi? Wengine hawako tayari. Pole. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakuja kuona dhahabu. Sadaka ya kwanza ambayo walimtolea Yesu, walimtolea dhahabu. Dhahabu ilikuwa na maana gani hadi wamtolee Yesu dhahabu? Bwana Yesu asifiwe sana. Walimtolea Yesu dhahabu kwa sababu walifunuliwa ya kwamba Yesu ambaye ni mtoto amezaliwa atakuwa mfalme wa wafalme. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo dhahabu ilikuwa sadaka ambayo ilionyesha kwamba Yesu anastahili heshima zote. Na dhahabu ni sadaka ambayo haiwezi ikaharibika. Dhahabu ukiiweka kwenye moto ndo inang'aa sana. Ukiitupa kwenye udongo ndo inafika nyumbani kwake. Ukiiweka majini haiharibiki. Kwa hiyo ishara la kumtolea Yesu dhahabu inaonyesha kwamba yeye ni mfalme na ufalme wake hautaharibika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watampiga lakini hawatafanya chochote. Watamuua lakini hatakufa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Na kila walichokifanya kilikuja kuthibitisha ya kwamba Yesu ni dhahabu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Labda unaweza ukawa na swali. Hivi mhubiri anafundisha kusema ya kwamba Yesu atakuja kuwa mfalme. Ni kweli? Andiko lipi linasema? Tusomee alina namba 2, atusomee tusikie kama Yesu atakuwa nani.
Tunasoma katika kitabu cha Isaya sura ile ya 9, tunasoma mstari wake wa 6. Neno la Bwana linanena, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu sisi mtoto amezaliwa.
tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani. Kumbe Yesu ni mfalme. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuendelee, tuendelee.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Majina yake sasa kufuatana na cheo na thamani yake. Kitu cha kwanza ataitwa mshauri wa ajabu,
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu zote.
Baba wa milele,
Ni baba ambaye ataishi milele, yaani juu yake hakutakuwa baba mwingine zaidi yake.
Mfalme wa amani.
Mfalme wa amani, mfalme wa enzi zote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakamtolea dhahabu kwa sababu Yesu ni mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya. Yesu mwenyewe ukisoma Injili ya Yohana sura ile ya 11 mstari wa 25 inasema, mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Ina maana yeye ndiye njia na kweli na uzima. Mfalme wa wafalme amekuja kutuonyesha njia ambayo ndani yake hiyo njia muko kweli, na kufuata hiyo kweli utapata uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zawadi ya pili ambayo walimtolea Yesu, walimtolea uvumba. Uvumba kwa Kiswahili rahisi ndio inaitwa ubani, chwenge. Tuko pamoja? Wakamtolea zawadi ya pili ubani, aidha uvumba.
Nishawahi kusikia mwalimu mmoja anasema kwamba hii uvumba ni zawadi ambayo haina maana, walitoa tu kama surprise. Hapana, uvumba una maana. Kwa nini walimtolea Yesu uvumba? Walimtolea Yesu uvumba kwa sababu walifunuliwa ya kwamba Yesu atakuwa kuhani mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kazi ya makuhani ni kufukiza uvumba kwenye madhabahu.
Amen.
Atakuwaje mfalme, atakuwaje kuhani ambaye hataweza kufukiza uvumba? Atatoa uvumba wapi wa kufukiza madhabahuni? Jina la Bwana libarikiwe. Kila mara, kila wakati, kila saa makuhani walikuwa wakisimama kwenye madhabahu wakifukiza uvumba. Hata tunapotoa neno tunafukiza uvumba madhabahuni. Kwa hiyo wakamtolea Yesu uvumba, ishara ya kwamba yeye ni kuhani mkuu. Kuanzia leo wasikufundishe ya kwamba ile uvumba haikukuwa na maana, na kuambia kwamba maana ya uvumba ambao walimtolea Yesu ulitaka kufundisha ya kwamba Yesu ni kuhani mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Je, Yesu ni kuhani? Aliye na namba 3 atusomee tusikie ikiwa Yesu kweli kweli ni kuhani. Sema amen.
Tunasoma kitabu cha Waebrania sura yake ya 4 mstari wa 14. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu
Basi iwapo tunaye kuhani mkuu
aliyeingia katika mbingu,
aliyeingia katika mbingu, Yesu, haleluya, mwana wa Mungu,
Yesu mwana wa Mungu, na tunayeshika sana maungamo yetu. Amen.
ambaye kwa huyo Yesu kuhani mkuu wa Mungu tunashika sana maungamo yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi utasema kwamba uvumba ilikuwa na maana? Ilikuwa na maana, kwa sababu ilitaka kuonyesha kwamba kwa heshima alionayo, kwa nafasi alionayo, anastahili apewe uvumba kwa sababu ya kufukiza kwenye madhabahu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana atukuzwe. Sadaka yetu ya tatu ni mane mane. Mane mane. Hili pia linachanganya watu wengi. Tunazoea kusema sema tu mane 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 mane, tunajuaga mane mane ni nini? Hello. Nasikia kule nyuma tu hello. Hello na unasinzia. Hello. Wanaosinzia kule, Bwana Yesu asifiwe. Zawadi ya tatu walimtolea Yesu mane mane. Kwa hiyo mane mane ni zao lililotoka katika miti. Asili yake ilikuwa chungu sana. Mane mane ni zao ambalo lilitolewa katika miti, asili yake ilikuwa chungu sana. Yaani mane mane ilikuwa inatengenezwa. Sasa asili yake ikishatengenezwa ile mane mane ilikuwa na uchungu. Watu wanachanganyikiwa. Alitolewa dhahabu, ishara la ufalme. Akatolewa uvumba, ishara la kuhani mkuu. Sasa ametolewa manemane. Hivi sasa mwalimu anataka kutufundisha nini hapa? Manemane ilitolewa kuonyesha kwamba Yesu ni tabibu mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Asilimia za dawa nyingi zinazoponya huwa ni chungu, na neno la Mungu ni chungu kwa wapagani. Wanapolisikia linawawasha masikio. Jina la Bwana libarikiwe. Wakamtolea Yesu manemane, ishara ya dawa ya kwamba yeye ni tabibu. Ataponya watu kwa aina gani ikiwa hana dawa? Tabibu hana dawa. Hivi kienda hospitali, kikuta hospitali haina dawa, utasemaje hiyo hospitali? Haifai. Kwa hiyo wakamtolea Yesu Mane kwa ishara ya kuonyesha kwamba yeye ni tabibu. Je, Yesu ni mganga kweli kweli? Aliye na namba 4 asimame atusomee.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ile ya 9 na versi ya 12. Inasema, naye aliposikia akawaambia,
Na Yesu baada ya kusikia watu wanazungumza, akashika kauli akaanza kuambia,
wenye afya hawahitaji tabibu,
walio na afya nzuri hawahitaji mganga,
bali walio hawawezi. Amen.
bali walio hawawezi. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu amekuja kama mganga kutafuta mimi na wewe ambao tulikuwa wagonjwa, na ugonjwa tuliokuwa nao ilikuwa dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa hiyo daktari mkuu akaja, tabibu mkuu akaja, akasema ya kwamba walio na afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Anamalizia pale chini, andiko inasema ya kwamba sikukuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Dhambi inaashiri afya yako ya kiroho. Dhambi ni ugonjwa. Wanaoomba ndio wanajua. Mtu akiwa anaomba, akifunuliwa, mtu anakonda sana. Kuna vitu viwili. Huyo mtu kama si mdhaifu wa mwili, ni mdhaifu wa roho. Tuko pamoja? Na unapoona mtu katika maono ananenepa, ana afya nzuri, kama hajanawiri kimwili, atakuwa amenawiri kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Sasa Yesu amekuja kama tabibu mkuu ili akugange, ili anigange, ili atugange sote ambao tulikuwa tumevunjika mioyo yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwimbaji mmoja wa nyimbo za wokovu namba 88 naye akapata ufunuo akaimba, mponyi apitaye wote amefika hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Sema Yesu ni mponyi.
Yesu ni mponyaji.
Yesu ni mponyi.
Yesu ni mponyaji.
Hakuna daktari mkuu duniani na mbinguni aliye zaidi ya Yesu. Aliponya kwa maneno. Vidonge vyake havina uchungu, shindano zake hazina maumivu. Anatibu kwa neno tu. Alikuwa anaambia watu takasika, na mtu anatakasika. Jina la Bwana libarikiwe. Aliambia kiwete, simama uende, umeponywa na Bwana. Mtu ambaye anaambiwa hajaamini. Wengine akaambiwa jitwike godoro lako uende. Jina la Bwana libarikiwe. Anatibu kwa amri. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini hawa watu waliitwa mamajusi? Waliitwa mamajusi kwa sababu walikuwa na elimu ya juu, walikuwa na hekima ya juu, walikuwa na uelewa wa juu, na wakatimiza kile ambacho walifunuliwa, wakakitendea kazi. Kila mtu anayeishi anapoamriwa kufanya kitu na asikifanye kama alivyoamriwa, anaonekana hana hekima, hana akili. Hivi tukisema moja kuongeza moja, jibu ni ngapi? Jibu ni ngapi? Sasa mtu akisema moja kuongeza moja anasema tatu, ataonekana ana akili, hana akili? Sasa majusi walionekana kuwa na akili kwa sababu walifunuliwa mambo na wakatimiza yale mambo. Na wewe unapofunuliwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu, usipotimiza wewe ni mpumbavu. Na unapotimiza wewe ni mwenye hekima na mwenye akili. Jina la Bwana libarikiwe. Wenye akili na wenye hekima wanafanya mapenzi ya Mungu. Wasio na akili na wasio na hekima hawafanyi mapenzi ya Mungu.
Mwimbaji mmoja anasema nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ulimwengu ujapokuchukia, na ikiwa Mungu anakupenda wewe ni mwema. Ulimwengu ujapokupenda na Mungu anakuchukia wewe ni muole. Tufanye mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Sitaki nikuchoshe sana kwa siku ya leo. Tunakuja kuona majina ya wale mamajusi na sadaka walizozitoa. Majina ya wale mamajusi na sadaka walizozitoa. Wale mamajusi walikuwa watatu na walitoa aina tatu za sadaka tofauti. Jina la majusi wa kwanza aliitwa Melchior. Huyu alitoa manemane. Narudia, jina la kwanza la majusi aliitwa Melchior, huyu alitoa manemane. Wa pili aliitwa Gaspar. Gaspar alitoa uvumba aiza ubani. Na watatu aliitwa Baltazar. Baltazar alitoa dhahabu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Haleluya. Haleluya. Tunaposikia andiko hili la Isaya 9 mstari wa 6 ya kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, wewe unasikiaje? Unajisikiaje? Andiko alijasema maana kwa ajili yao. Maana kwa ajili yetu, wewe unayesikia na mimi, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Na ambao wamepewa ni mimi na wewe, tumepewa, si kwamba walipewa, tumepewa mtoto wa kiume. Jina la Bwana libarikiwe. Tumepokea tayari mtoto tunaye. Yesu amezaliwa. Si leo usiku kesha we? Yesu amezaliwa, mtoto tunaye kwa sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Na huyu mtoto si mtoto wa kawaida kama watoto wengine. Mtoto mwenye majina yake, mwenye sifa zake, mwenye heshima zake. Ushauri wa ajabu. Kwa hiyo ukitaka kupata ushauri unapatikana kwa Yesu, ushauri wa ajabu. Wanadamu watakupatia ushauri wa ajabu ambao utakupoteza. Mume wako kama huoni shekeli yake akupendi, wewe muache tu. Ushauri wa wanadamu. Lakini wa Yesu ni ushauri wa ajabu. Hautakupoteza bali utakuelekeza kufuata njia iliyo sahihi. Ukitaka ushauri, kubali Yesu azaliwe ndani yako. Yeye ndiye mshauri wa ajabu. Ukitaka nguvu kutoka kwa Mungu, mkubali Yesu. Yeye ndiye Mungu mwenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka utawala, kubali Yesu azaliwe ndani yako. Yeye ndiye mfalme wa Jina la Bwana libarikiwe. Kubali Yesu mpendwa azaliwe.